Karibu tena mtazamaji, tukiwa naye Bi Eunice Wangui ambapo tunafungua shajara yake. Bi Eunice, unasema kwamba passport ikapatikana, twende katika zile safari za Saudia, ya kwanza, ya pili.
Lulu, passport kutokea sasa ni kuapply kazi. Kazi ya Saudi haikaangi. So una apply na kazi inatokea, unapelekwa medical, kila kitu. Unajua hapa hakuna kitu unalipia. Ni free. So unapata hiyo chance. Unaenda na job ikatokea, nikajikuta niko Saudi. Saudi kwanza mtu anachanganyikiwa. Sana sana sisi watu wenye tumetoka mashambani. Nakuta nyumba kubwa, hujakuwa kwa nyumba kubwa kama hiyo. Yaani unakuta zile vitu unatumia huko haujai kuzitumia. So kwanza mwanzo mwanzo utachanganyikiwa. But utaenda ukikutana na familia mzuri, mtaelewana kidogo kidogo hata kama changamoto ziko. Kumbuka hawa watu Warabuni I think sasa ndio wamekuja kusoma kidogo. So unaingia kwa familia yenye haijui Kizungu, pia na wewe hujui Kiarabu. So unaona hiyo inakuanga changamoto. Because Mwarabu atakuongelesha kitu akishindwa na Kizungu atakwambia na Kiarabu. Usipoelewa yeye anaona ni kama
Madharau.
Sasa naye unakasirika, naye unamuongelesha yenye unajua. Sasa ukimuongelesha yenye unajua na yeye haelewi. So inakuwa ni nini? But unaendelea hivyo na mnaelewana hata kama ni kujikaza. So niling'ang'ana, nikatia tu bidii pale niliwezana, lakini huko bado tu ndio nilijikuta. Huwa naambia watu Saudi ni kuangukia ama kuangukiwa. Ukiangukiwa unajikuta unalia the whole of your life. Ukiangukia una enjoy the whole of your life. So nusu nusu mimi nilikuwa nimeona ni kama nimeangukia juu nilikuwa nalipa fee, naanza tu project kidogo kidogo, but nilikuta niliangukiwa. Na wakati niliangukiwa ninalianga mpaka leo. Hakuna sasa watoto so tulikuwa rento.
Hapo umeacha watoto wapi?
So niliwakaisha chini nikawaambia imekuwa kali sasa. Ninashindwa kulipa rent. Hata nikilala njaa hakuna mtu anajua. Asubuhi unaona tu mama ametoka, ameoga, anaenda. Unaona? Niliwaambia sasa mimi Lulu, mimi sina baba, mimi sina mama, sina msichana, sina sister, but niko na brothers. Na brothers zangu kuna wenye walipass na kuna mmoja alikuwa amebaki kwa familia. So niliwaambia sasa mtaenda kwa anko yenu mkae huko. Na nilikuwa najua tu hawatakubalika. Cause hiyo miaka 8 nilikuwa nimehustle. Hakuna mtu wa familia tulikuwa tunapatana kwa karibu ati mtoto anasoma ama nini. So nilienda ni kama kuwa dump. Niende tu nijikaze nione kama tu tasimama. So nilienda na nikawaambia, niliambia brother yangu by the way leo na ninaenda on Saturday. Naona?
Leo Ijumaa.
Leo ni Jumaa na ninaenda, hata tukiwa naye nilipigiwa simu. By that time nilikuwa naenda Bahrain. Naona? So nilipigiwa simu tukiwa na yeye. Akaniambia ni sawa. Venye tu nilitoka, nilikuwa nimemwambia mngoje shule ifungwe ndio mtoke kwa rento muende. Na ilifanyika tu hivyo, but Lulu nilifika huko sikupewa wifi immediately. So sikuwa na communicate na watoto wangu. The moment nilipewa, nilikuta watoto wangu wanalia. Haikueleweka vizuri. So nilishindwa na kufanya kazi.
Ukarudi.
Nikarudi. Nikakuja, sikukaa tena sana kwa sababu tena nilikuwa nimeamua sitarudi Uarabuni tena, sitawacha watoto wangu tena. Naona wacha nikuje ning'eng'ane, but venye nilikuja sasa, kumbuke afadhali mbeleni nilikuwa na ile karento. Sasa nimekuja nimehostiwa na mama, ule mama rafiki yangu ndiye ame ni host. Hauna anything.
Naarifiwa pia tuna picha za nyumba, tupate kuziona picha hizo za nyumba na kijana mlikuwa mkiishi kabla wahame.
Hiyo nyumba sio ya pahali tulikuwa tunaishi. Hiyo nyumba ni venye sasa nilienda Saudi. Unaona nilikuwa na ile moyo, sitaki tena watoto wangu wateseke. So nilienda kujikakamua nijenge. Naona so pesa yangu yote nilikuwa nasema nilipe fee na nijenge kanyumba. Sasa hiyo ilikuja after niende Saudi. So nilienda nikajikakamua, nikaanza kufanya nini? Kununua tu mabati mabati. Na haikuwa rahisi kwa sababu
Ndio nyumba ndio hiyo ambayo kwa mmetengeza.
nyumba ndio hiyo sasa. Na hiyo nyumba nilikuwa ninajenga wakati wa corona. So kama mabati ulikuwa umeambiwa ilikuwa inatoka 800, the moment umeanza kujenga unasikia imeruka.
Haikuwa rahisi. Niling'eng'ana. So the moment contract iliisha Lulu, sikuwa nimemaliza kujenga, sina anything. So unaona inabidi uendelee kufanya nini? Kung'eng'ana. So na maisha sijui Kenya ikawa ngumu sana.
Ukarudi tena. Twende sasa, umerudi.
Nimerudi. Kurudi hata sikukaa sana Lulu. Nilikuja Disemba. Na nilikuja mwezi wa 11, nikarudi tu Disemba. Kurudi Disemba sikukaa sana. Juu nilikaa mwezi wa Januari, Disemba sikufanya kazi, nilienda nikaambiwa niko na corona, nikakwarantiwa. Kutoka corona nikakuja nikagonjeka. Hii mguu hata sasa bado iko na shida. Hata juzi tu nilikuwa nimeenda hospitali, nimepewa pesa na Rahat, wanajiita Rahat ni organization sio ya government, wanashughulikianga mara maritani, wale maritanizo wamekuja wako na mashida kitu kama hiyo. Wakanipeleka hosi. Hiyo mguu ilianzia shida hapo. Kwenda hospitali venye nilipewa dawa, Mwarabu hakunipea chance ya kufanya nini? Ya kutulia.
Mateso ndo ikaanza.
Mateso ikaanza. Unatakiwa ufanye kazi na ujue masaa yenye unafanya kazi ni mingi. Hata wakati wa kukunywa dawa, hiyo dawa ikusaidii. Juu hauna wakati wa kuipea. Sasa unaona? Niling'eng'ana tu, wacha tu niseme niling'eng'ana na nikakazana. Juu unaona sasa ninataka mtoto asome. Huyu kijana nataka nimpe hata kama nikakosi. Nyumba nataka imalizike. Utafanya nini? Utafanya hata ukiwa mgonjwa. But Lulu haikutendeka. Juu nilikaa tu January na February, March na April. Nilikuwa tu na ile sisikii nikiwa sawa. Juu sasa unaona nilisikia kijana anavuta bangi, analewa, unaona. Sasa mama kama mama, ukisikia mtoto wako kuna vitu zimeanza kutokelezea, haukui kwa amani. But nikasema nitajikaza, ning'eng'ane, nione kama kuna kitu nitamsaidia na nisaidie wengine. But haikumake Lulu. Tarehe 17 mwezi wa 5. Na hata sasa nahesabu naona date 17 ndio mtoto wangu atamaliza mwaka. Tutakumbuka ukumbusho wake.
Next month.
Yeah. Niliamka asubuhi nikasikia audio ya brother yangu. Akaniambia venye tu aliniongelesha, it was on Sunday, was it on Monday? Nikajua kuna kitu kimefanyika Lulu. Kwa unajua venye tu unapokea audio, unajua kuna kitu unaarifiwa hapo mbele. So aliniambia mambo huchukuliwa yenye venye imekuja na tunakubali. Ai, hiyo kitu ili nistua. So akaniambia leo asubuhi tumepokea simu ati kijana wako, mtoto wako, Eli alimtaja na jina, amekutwa kwa nyumba ya brother ya babake amejinyonga huko. Lulu, hiyo kitu sikuamini. Ilikuwa around saa 5 wakati nilifungulia hiyo. Kwa wakati nilikuwa naamka, sikuwa nafungulianga simu asubuhi, juu nilikuwa nimepewa wifi free throughout. So tulikuwa na maagano, unafanya kazi kwanza. Kwa hivyo sikutaka nichukuange simu asubuhi. Mimi nilipiga nduru.
Ulisikiza usiku?
Ilikuwa asubuhi asubuhi around saa 5.
Oh, okay.
Sasa nimemalizia ile kazi ya asubuhi asubuhi, nikasema acha niangalie simu kama watu wameniongelesha kama ni kitu kama hiyo, unaona? Ndio nilikuta hiyo audio ya brother yangu. Mimi nilijikuta nimeanguka chini. Lulu, nimelia, nimepiga nduru mpaka bosi wangu akatoka, alikuwa analala juu, mimi nilikuwa nalala chini. Hakuelewa ni nini na inaendelea. Ndio alikuja kaniuliza ni nini. Nilishindwa kwanza kumwambia juu hata sikuwa naweza hata kuamka hata kusimama. Ndio sasa akaniambia hapana Eunice, simama na uniambie ni nini imekufanyikia. Ndio nikaamka nikapiga simu direct na audio, nikapigia msichana wangu. Sasa venye naye alichukua, alikuwa analia anapiga nduru. So wakajua kuna shida. Nikamweleza venye kume happen. Akaniambia sasa tutakupeleka hosi kwanza udungwe shindano uache kulia. Nikamwambia hapana. Sasa hiyo Lulu miguu haitembei. Yaani nilifanya ni kama sijui kama ni kuparalyze ama ni nini. Mgongo yenye ilikuwanga na shida ikakatika kabisa. Sasa singesimama, singe walk. So
Uchungu wa mzazi.
nilikalia tu kwa kitanda. Na akaniambia hakuna shida, Utaenda nini? Unataka kwenda? Nikamwambia lazima nitaenda kwa sababu sasa hakuna venye naweza kufanya kazi kama mtoto wangu amefanya nini? Kama mtoto wangu amekufa, lazima niende nimzike ndio nitulie. Akaniambia utarudi Eunice? Nikamwambia nitarudi. Akaniambia ni sawa. Sasa kuna system yenye inatumikanga Uarabuni, sisi hatujui. So alipigia ofisi yenye ilinileta. Wakaongea, ikasemekana ni sawa, nitaenda nyumbani. Nikaambiwa ningoje siku ngapi? Siku 3. Siku 3, siku 4, Lulu, hakuna kwenda nyumbani. Saa hiyo na mimi nyumbani wananiuliza unakuja? Nikamwambia lazima nikuje nizike mtoto wangu. Utakuja lini? Nimeambiwa siku 3, siku 4. Naona matanga inaendelea. Siku ya 5 ndio nikawaambia hakuna kuzika mtoto kama sijarudi. Na sasa sijui, sasa hawa wananiambia uko na pressure, huwezi kupanda ndege. Unaona sasa vikwazo zikaanza. Kumbe nimeblokiwa kwa sababu ati huwezi enda nyumbani kama hujamaliza contract.
We.
Sasa unaona shida ikaanza hapo. Na mimi nikamwambia siwezi kufanya kazi.
Mtoto yuko mochari.
Mtoto ako mochari na hawezi zikwa. Mimi ndiye mama ya huyo mtoto na mimi ndio baba ya huyo mtoto. Mimi ndio nilikuwa yani kila kitu kwa huyo mtoto. Atazikwa aje tena, nitafanya kazi aje kama mtoto wangu ashakufa na sijamuona, unaona? So ikawa ni ngumu sana. Ikawa ni mateso ilianza hapo. Juu badala ya kwenda nyumbani mimi nilijikuta nimepelekwa deportation. Na hii deportation lazima ung'eng'ane ndio ufike deportation. Lazima sasa wewe ujikakamue, ikuwe ni police case, wewe uite polisi wakuchukue wakufanye nini? Wakupeleke deportation.
Waajiri wako sasa walikuruka.
Hata sio hawajaniruka hao wenyewe, but ofisi yenye ilinipokelea imeniruka, haitaki. Sasa hata kama niendelee kufanya kazi.
Unataka au uendelee kufanya kazi.
Na tena Lulu naye mwenye alinilete, mwenye ametoka Kenya, huyu ofisi yangu ya Kenya awa nini, naye anasema inabidi afanye kazi. Na kuomboleza ni siku ngapi? 7 hapa Kenya. After 7 days mtoto anazikwa ama familia inazika na kila kitu inaendelea. Can you imagine? So ikawa sasa ni mvurutano. Lulu haikuwa rahisi. Ilikuwa ni kung'eng'ana. Sasa nimetoka kwa familia, nimeenda deportation. Ile deportation pahali niko na pahali ofisi yangu iko ni kama niko hapa Nairobi na ninaenda Kisumu ama Mombasa. So ofisi inakatalia, haitaki niende. Na hawa hakuna kitu wanaweza kunipitishia kama ofisi ijaenda.
So ulitoka vipi hapo kwa deportation?
Deportation sasa, watu wa familia si wamestuka. Mtu alikuwa anangojwa siku 7. Sasa brother yangu si alienda akasimamisha mazishi, ikasemekana mama mtoto ni mgonjwa na lazima angojewe. Sasa unaona tena vita imeanza huko nyumbani. Anakataa mtoto azikwe, unaona? Sasa hapa hakuna mtu anaelewa chenye ninapitia. Nyumbani hakuna mwenye anaelewa. So hapo ndio sasa walianza, kesi ilianza sasa kutoka nje. Walianza kutafuta wale watu wanafanya kazi Saudia, tunaweza fikia nani? Tunaweza fikaje embassy?
Ulikuwa unawasiliana na familia ukiwa deportation?
Unaona? Nilikuwa nawasiliana nao. Sasa ikaanza kuspread. Amenyimwa exit, tafuteni namna. Nakwambia kuna msichana wa brother yangu, nisi yangu. Kama kuna pale hajaingia Nairobi, anaambiwa kwa Nea ni wapi, anaenda. Amezunguka. Huyo msichana anaitwa Rosemary Njeri. Nashukuru ako kasichana. Mimi ndio nimemlea. Brother yangu alioa kitambo nikiwa mdogo. So huyu mtoto amezaliwa nikiwa na mimi ndio nimemlea. Ananipenda yake yote. Sasa venye alisikia hiyo, alizunguka, hakuwa anapumzika. Alizunguka. Alienda kila ofisi yenye na kuna group za maritanis, wale watu wamevictimiziwa, wale wamepitia, akaanza kupost hiyo kitu. So mimi nikaanza kupokea manamba, uko aje, unaona? So hiyo network ikawa kubwa hivyo. Nilikaa hiyo accommodation ya Al-Qasim, nilikaa mwezi mzima kitambo nifike Riyadh. Sasa venye hiyo imetrend sana, kuna mama mmoja alijitokeza, ako Saudi na ameoleka Saudi na ni Mkenya. Anaitwa Salma Wanjiru. Huyo ninasemanga kila pahali nikienda nitamtaja. Kuza alifanya kazi yenye hata sielewi na sijai kumuona hata wa sasa. Hatujai kuonana na macho. Lulu alinipigia akaniuliza, tukaongea tukaongea, akaniambia okay, nipe location ya hiyo ofisi. Alienda akaingia mpaka huko. Akauliza, sasa wakaanza kumzungusha. Akasema mimi nimejitolea kufa kupona na ninataka kama mtalipa hiyo ticket mimi ndio nitalipa.
Atolewe huko akuje hapa tujue the reason. Familia nyumbani inaumia. Mtoto amelala mochari. Huyu mama hayuko kazi, ako na watoto wanamtegemea, ako na mtoto anasoma, na nyinyi mnamzuilia. Nakwambia Lulu, after hiyo mwezi mzima kuteseka hapo, venye tu huyo madam aliingia jioni, nilikujiwa saa 5 ya usiku, tiketi ikasemekana imekuja. Na nikatolewa nikaenda mpaka.
Ulihisi vipi kuletewa tikiti?
Na unajua hata huyu madamu kwa sababu alikuwa anaona nimeumia, yeye mwenyewe alikuwa ameamua na akalipa ticket. Hiyo ili expire. Ticket nitoe hapo niende Riyadh ndio niende nikashughulikie. Juu hata yeye aliona hakuna venye ninaweza kufanya kazi, ninashindwa kabisa kabisa. Mpaka yeye mwenyewe aliona, hata yeye mwenyewe alikuwa anateseka. Mpaka watoto wake walikuwa wanalia. Unaona? Kwa sababu wanaona Eunice sio yule Eunice tulikuanga na yeye mbeleni. Unaona? So nilienda after 1 month nikafika kwa ofisi. Hapo tena ndio shida ilikuwa kubwa zaidi kuliko yenye nilikuwa nayo. Si nimefika kwa yule recruitment alinichukua. Kitu ya kwanza Lulu, ujue umekaa mwezi mzima au unakula. Mimi sikuwa nakula, hakuna kitu ilikuwa inaingia kwa koo yangu. Nilikuwa hata maji nikijaribu kumeza hivi inatoka. Yaani nilikaa tu hiyo mwezi mzima bila kukula anything. Venye tu umefika, so you are very weak. Unaona? Unaambiwa Eunice umefika, pole sana, sijui nini nini, tumeelewa, tunajua kesi yako, tunakushughulikia, utaenda nyumbani, but lete simu. Unyang'anywe simu. Ndio na ulete passport. Nikamwambia passport mnaweza chukua, lakini hii siwapei. Nikamwambia unajua, nikaambia najua sheria lakini simu siwapei. For the whole of hiyo mwezi mzima nimekuwa nikitext hiyo ofisi, ninawapigia, hakuna mtu alikuwa na respond. Na hii ndio imenisaidia juu nilikuwa nafikia watu wetu nyumbani, ndio amenishughulikia, siwapei. Nikaambiwa lazima, nikaambia siwapei. Sasa kuna mtu anaweza kunikaribia, wanaona mimi ni kama nitakufa the next moment. Lulu, nikikutumia picha zenye nilikuwa wakati huo vile nilikuwa, hawezi amini ni mimi. Nilikuwa kwa death point mimi. Sasa hakuna mtu anaweza kunikaribia. Kama ningekuwa strong wamegeninyang'anya. Lakini sasa hakuna mtu anaweza kunikaribia, wanaogopa. So tulikuwa gorofa, ilikuwa second floor. Nikaambiwa sasa utapeana simu ndio tuende kwa madam, uende ukashughulikiwe. Nilianza kutoka stairs kama nimeshika kichwa na nikamwambia simu siwape. Nikaambiwa, nikaitiwa driver mwanaume sasa akuje. Nikamwambia kuna mtu napea. Nilifika pale chini, nikakaa chini, nikashika kichwa, nikapiga nduru ngapi? Na sasa hiyo ile nduru ninapiga haitoki. Sasa waliogopa wakaniambia, Eunice kalas, twende.
Ukatolewa hapo sasa.
Katolewa, tukaingia kwa gari tukaenda kwa madam. Kufika huko sio ati niko na amani, bado hii kitu inatakikana.
Ama walikuwa wanataka wafute picha?
Sio hata picha. Sasa no communication again, kwa sababu kama sio hiyo communication singetolewa hata wapi, singekuwa nafikia Lulu ama nifikia nani ama nifikia. Unaona? Niling'eng'ana tukafika. Kufika kwa nyumba kuna karoom kametengwa. Ako ndio wale wasichana wamekuja, kama wajakujiwa, kama ni sisi sasa wenye uko na shida, kuna karoom tunaingizango. Unaenda kufanya nini? Unakaa huko. Si nilienda nikaingizwa. Kufika bado tuko na simu yangu na niko na mabag zangu. Kufika hata sijapumzika, nilikuta wasichana wengine huko. Sasa unajua niko na simu, siwezi kubaliwa nikae na simu huko ndani. Nikaitwa na msichana mwenye alikuwa anafanya ofisi, ni Mkenya. Kaniambia unaitwa. Nikaenda. Kaambiwa kaa hapo sitting room. Tunataka simu. Nikamwambia kufa kupona, hii sipeani. Ilibidi wakapigia agent wangu wa Kenya. Sasa agent tulikuwa already tumekosana juu wakati nilikuwa tu namulilia alikuwa anaongea vibaya. Naona? So alipigiwa simu, ikawekwa video, ikawekwa round speaker. Niongeleshwe ndio nipeane simu. Aliniongelesha akaniambia nipeane simu kama nataka kusaidiwa. Nikamwambia wakati nilikuwa nataka kusaidiwa si kusaidiwa. Sasa sitaki kusaidika. Na simu kama kuna simu itapeanwa ni yako, lakini yangu sipeani. Hii ndio imenifikisha hapa. Kama ni kuuawa ni uawe, lakini simu sifanye nini? Sasa ilikuwa ni mvurutano, unaona? Madam mwenye ofisi hakuwa ni bwana yake na wafanyikazi.
Eunice, kwa ajili ya muda sasa tueleze ulitoka vipi katika hiyo?
Hapo sasa after kukataa na simu bado nilikuwa na communicate. Ilikuwa vita kubwa. Na bahati mzuri ule tu madam wa Zero alinipigia simu, tuliongea Kiruga. Kwa sababu ni yeye ni Mkikuyu mwenzangu. Sasa uzuri hakuna mtu alikuwa anajua kuna mtu ananisaidia Saudi. So tuliongea, akaniuliza umefika saa ngapi saa hii? Na uko wapi? Nikamwambia niko hapa.
Na nimezingirwa na watu kama 100 wanataka kuninyang'anya simu, na vile mimi ninaona wanataka kuniua. Kwa sababu sijui kwa nini wachukue simu yangu. Sasa huyu msichana alikuwa Mkikuyu mwenzangu, si alisikia, aliweza kutetemeka, akaulizwa ni nini, akasema anaongea na watu nyumbani. Sasa hakuwa anajua naongea na nani. Naongea na watu nyumbani na anasema mnataka kumuua. So Eunice apeani simu. Wali ni cool down. Na nikapewa wifi. Na nikapewa karumu yangu peke yangu. Ndio nisiongee na wao wasichana wengine, tusiongee na simu. So nilikuwa naongea na familia, bado ikawa ni kuvutana. Nikaambiwa nijilipie ticket kama nataka kwenda nyumbani. Nikaongea na watu nyumbani. Walichanga pesa. Kumbuka sasa hiyo tutachanga pesa, si mwezi mzima imeisha. Si ni wiki ya pili. Mtoto ako wapi?
Mochari.
Bili inafanya nini?
Hapana.
Wewe uko kazi? Walichanga. Nikaambiwa na yeye chenye uko nayo ongeza ulipe ticket. Huyu Wanjiru ndio alilipa ticket.
Alikulipia ukafika Kenya.
Hapana, alilipa ticket na akaileta ofisi. Sasa ni after 1 month and 3 weeks na ikafika ofisi. Hakuna exit. So umelipa ticket na hakuna exit. So inabidi uende deportation. Huko
Rudi ukae tena huko.
ndio government itakupea exit, we una exit, hujamaliza contract. Lulu, ilikuwa ni mvutano, ilikuwa ni vita. Nilikuwa nafikishwa deportation na kataa. Juu ninaelewa ukiingia tena deportation sio siku moja ama mbili.
So ulipata vipi exit?
Nilikaa huko, nilienda mpaka embassy, embassy si kusaidika. So ni ukae huko utumikie kifungo.
So ulitumikia kifungo
Nilitumikia kifungo, nilikaa miezi ngapi?
3.
So yote ilikuwa miezi 3 deportation, mtoto ako mochari, bill ina raise.
Na uliambia familia yako kwamba nipatieni miezi 3?
Up. Sasa unawaambia hata hujui utaenda lini. Wao wanashughulika, wakienda hapa wanaambiwa mngoje. Wanaongea mpaka na embassy, wanaambiwa nilikuwa nimedanganywa siku ngapi? Utakaa 5 days.
Kwa ajili ya muda Eunice, tuelezee ulivyofika Nairobi, ukaenda ushago, nini kilitokea?
Okay, sasa nilikaa hiyo deportation hiyo miezi 3 na ticket ilikuja, sijui ilitoka wapi. By the way sijui kwa sababu yangu si ili expire, but venye najua kuna watu wa ma NGOs nini nini na walichangia sana. Walikuwa na nifikia, nikafika nyumbani.
Ukafika nyumbani tu.
Na kufika airport nilikuja wakati wa uchaguzi Lulu. Hakuna mtu angekuja wa nyumbani kunichukua, but msichana mmoja anaitwa Sophie Omimo ni amepitia tu kama sisi na kuna group ya Maritanis. Aliniambia, Eunice, nitumie ticket na uniambie ni saa ngapi unafika, mimi ndio nitakuja kukuchukua. Alikuja, alinichukua. Kuna organization nyingine inajiita Heart. Rahat, I think Rahat. Wakasema watanipea fare. Kumbuka sikuwa na anything. So walikuja wakanichukua wakanipeleka huko nikapewa fare. Sasa saa hii Lulu ninashindwa ninaenda wapi? Nitaanzia wapi? Matanga ilisimamishwa, watu wamekasirika nyumbani kwa sababu hawajui chenye napita, sitaki kwenda kwa brother yangu. Unaona? But inabidi niende kwa sababu ndio tuzike mtoto. But
Ulienda straight mochari ama nyumbani?
si kwenda mochari. Unaona nimefika sasa ni usiku. So ule mama tu mwenye huwa na host na watoto wangu ni mama mzee anaitwa Jane Njoki Chege. Ni mama mzuri sana na amenisaidia sana miaka mingi. Nilienda kwake. Nilifika saa 2 ya usiku. Hata walistuka juu sasa walikuwa wanatarajia kila wakati nawaambia nakuja. So wakati sasa hata tiketi ilikuja sikuambia mtu. Nilifika vile tu nilifika walistuka hata wao. But wakaniambia karibu nyumbani. Na nikaingia, sikukula, nilishindwa hata kukula. Huyu last born wangu na yeye venye aliniona tu alistuka. Hata hakunisalimia. Yaani ameshangaa mama hiyo muda wote amekuja hakutuambia.
Umekuwa.
Unaona? Yaani alikaa tu hivi amestuka. Nikamwambia nipeni muda nilale. Nililala but si kulala. Niliwaza the whole night. Nimefika ndio, nilikuwa nalia nikuje nimefika. Mtoto wako mochari, hiyo ni bill. Tutaanzia wapi? So na unaona watu nao walikuwa sasa pika pika zile za uchaguzi, si unaona? So the following day si hata sikuamka, nilikuwa tunasikia mwili yote inaniuma.
Na ukizungumza na mtoto wako wa kike, unamuuliza nini ilitokea kwa Moses?
Hata yeye hakuwa anaelewa. Na walikuwa nawapendana. Nilikuwa nampigia simu kwa sababu Moses hakuwa na simu. Mmelast kuongea na Moses, akoaje? Ah mama, siku hizi naona Moses ako sawa. Unaona? Sasa ile kitu hata yeye Muuma. Na tena kumbuka Lulu, huyo msichana ndiye alienda kushuhudia brother yake akitolewa kamba na ndiye alimpeleka mochari na ndiye alisign. So all this duration wale mochari attendants walikuwa wanampigia simu, wanamuuliza Lucy, kunaendeleaje? Mbona mkuji kuchukua?
Mwili.
Naona sasa naye ananipigia, ananiuliza, ananiambia mama, imagine watu wa mochari wa sasa unashindwa utajibu nini? But nilifika. Sasa familia ikajua nimefika. So sasa ni lazima tukae chini tuongee, tujue tutaanzia wapi. Lulu, mochari almost 100. Naona na umekuja hauna chochote. But huyu niece wangu na brother yangu tulikutana after 2 days na wakaniambia, auntie, unajua sasa utafanya nini? Tafuta marafiki wako wenye uko na wao na mimi na tuchangishe tuone venye pesa itapatikana. Nikamwambia mimi kwanza sina marafiki na wenye niko nao walinipea chenye walikuwa nacho, sasa huwezi rudia tena. But kuna madam mmoja bado alikuwa anafuatilia hiyo kesi na alikuwa anasimama women rep, anaitwa Madam Nungari Kikuyu huko Kiambu. Alikuwa bado anafuatilia hiyo kesi, na wakati alisikia nimekuja, bado tu alikuwa ananifuatilia. Sasa nimekaa hivi nimestuka, sijui tutaanzia wapi tena. Niko na uchungu ingine Lulu, nimefika Kenya sijaona huyu mtoto wangu. Sasa watu wanaanza kuuliza tutamzika aje, nani anaenda kuzikwa? Yaani mimi nilikuwa nikuje nione kwanza, naona. So ilikuwa bado inaniuma kwa sababu familia saa hizi hakuna mtu anajua niko na uchungu, nataka kuona mtoto wangu, na tena sitaki kuwaambia juu kwenda kutolewa mwili ina gharimu, ni pesa. We umekuja na pesa, unawaitisha pesa ndio uende ukamuona, unaona? So hiyo kitu ilikuwa inaniuma mpaka nilikuwa nalia peke yangu, kama ujue watu wako busy.
Naam.
Sasa nilipigiwa tu simu na huyu Sophie alikuja kwa sababu alielewa. Nilimuuliza kwani kifo ya mtoto wangu ilikuja kunitenganisha na familia? Sasa nataka kwenda kuona mtoto wangu ndio nizike nikijua ni yeye nimemzika. Unaona? Sophie alisikia ile uchungu kwa sababu ashapitia na alikuja mpaka tulilala naye. Ni kama tu Mungu alimtuma. Alikuja hiyo Friday jioni na nikapigwa the same same Friday jioni na huyu madam akaniambia, unajua station ya Kameme pahali iko. Nikamwambia kuja kesho. Lulu, hapo ndio Mungu alikuja na nikafika huko nikachangiwa na watu nikapata ile pesa ya kuzika mtoto wangu.
So ukasaidiwa hapo. Eunice, mwisho kabisa, je, kuna kitu chochote ambacho Moses aliweza kuandika akasema nimefanya hivi na hivi kwa ajili ya kitu fulani ambacho wewe mwenyewe unakifahamu?
Hiyo ndio ile kitu hata nilikuwa nalia. Niliwauliza, mumeingiza mikono kwa mfuko, kuna karatasi yoyote? Hapana. Kuna mtu alikuwa ameongelelea na yeye? Hakuna. So hiyo kitu mpaka wa sasa Lulu, hata nikiangalia tu hivi picha yake, hata nikipitia bado nasikianga uchungu. Naulizanga Mungu, ilimfanyika ni nini msukumo ilimsukuma mpaka akafika pali aka lose hope, akaona ajitie. Hiyo ni kitu huwa inaniuma kabisa kabisa, 'cause sijaielewa. 'Cause ni yule kijana alikuwa, mimi mwenyewe alikuwa ananitia nguvu, hata akiona niko chini alikuwa ananiambia mam, tuta make. Unaona?
Pole sana.
So
Pole sana Eunice kwa yale ambayo umekupata. Kwa hivi sasa unajishughulisha na nini?
Lulu bado sina ene. Ni ile tu ukisikia kibarua kuna pahali na haipatikani, unaona? Na tena ujue ni vigumu watu kukuelewa. Mtu alienda majuu, hakuna mtu atakuitia kibarua, akona pesa, unaona?
Anajua huyu ako na pesa.
So mimi bado niko hivyo. Msichana alisoma, alipata chance, akona, alifanya agriculture na hajaipata, aligraduate bado naye pia hajafanya nini?
Hajapata kazi.
Hajapata kazi, unaona? So maisha ni ngumu bado kwangu kabisa kabisa, ile kusema ukweli, kwa sababu hakuna project ili succeed. Nilikuwa nimesema nitamaliza hiyo nyumba, nijenge kanyumba ya kulisha kuku. Mimi ni mkulima by the way, nilikuwa nalisha ng'ombe, nguruwe, kuku, unaona? So hiyo kitu iko ndani yangu, ninaipenda sana, but hakuna.
Naam, Eunice.
Hata moja ili succeed.
Na mimi tungependa kuendelea, lakini muda umetupa kisogo kiasi, lakini kuwa na imani kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Amina.
Mitihani ni ya kila binadamu.
Ni kweli kabisa Lulu.
Na kwa wale watazamaji wanaotizama, kwa yule ambaye ningependa kumsaidia Eunice, nahisi kwamba tutaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya rafa 22422. Kwa hivi sasa mtazamaji, napumzika kidogo, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu mtazamaji, nitakupeleka hadi kaunti ya Nakuru ambapo tunafungua shajara nyingine tukiwa naye Ivan Sasiba.